Baada ya safari ndefu kwa mara ya pili, nilivyokuja mara ya kwanza tukaweza kuona watoto na kuzungumza na madaktari na mama pia. Hatimaye nimerudi tena baada ya kusikia sikia zile tetesi tetesi za hapa na pale, na mbele yangu niko na daktari. Daktari, jambo.
Jambo mhariri.
Tumekuja, kuna taarifa ambazo zinatoka hapa, wengine wanazipeleka vibaya, inakuwa haeleweki. Kwanza kwa kujitambulisha kwanza, kisha tunaendelea na mazungumzo. Unaitwa?
Ndiyo, asante. Kwa majina mimi naitwa Asumani Mbondo Christian. Mimi ni mganga mkuu, ni daktari hapa kwenye hospitali anayehusika na masuala ya matunzo na yote yenye kuhusu tekniki.
Wiki kadhaa ambazo zimepita, ilisadikika hapa kumezaliwa watoto watatu, wanne kutoka Abeka na wakaletwa hapa, na nilikuja hapa tukaona wale watoto, lakini habari ambazo zinasikitisha sasa hivi ni kwamba wale watoto hawapo. Wengine wanasema kuna mmoja, wengine wanasema wawili. Tuambie, mpaka sasa hivi watoto wapo kwenye mazingira gani? Kweli hawapo ama ni habari tu?
Ndiyo, asante ndugu kwa swali. Ndiyo, kiukweli watoto kwa sasa hawapo, sababu watoto walipofika kutoka mjini Abeka kwenye kituo cha matibabu cha Abeka, ilikuwa wamefika wote wane, lakini mmoja tayari amekuwa tayari mdhaifu. Na hivyo siku chache baadaye yule akatoweka. Baadaye wengine wawili wakafuata mara moja, wakaingia kwenye hali ambao walihitaji kuwekwa kwenye oxygen. Na hiyo japokuwa tuliweza kupiganisha haikuwezekana, wakatoweka vile vile. Mmoja aliyekuwa akibaki naye baadaye akaingia kwenye hali hiyo hiyo, tukafikia kiwango hata cha kumuongezea damu, kuangalia namna gani na matibabu mengine ya ziada ya kuweza kumsaidia, lakini haikuwezekana. Hapo juzi naye hivyo hivyo ametoweka.
Ametoweka.
Ndio hali ilivyo kwa sasa.
Okay. Sasa wakati nilikuja nilikuta mashine za kisasa, huduma nzuri.
Ndio.
Ile hali ilisababishwa na nini mpaka mkashindwa kuwasaidia wale viumbe wanne?
Asante. Kiukweli ni kwamba kweli tuna mashine nzuri na huduma ambayo tunafanya kwa watoto, watoto wachanga ni nzuri, lakini kuna mengine ambayo yanaweza kusababisha yale kufikia.
Kama
Cha kwanza ni kusema wamezaliwa na vilo ambavyo ni chini sana zaidi. Sababu miongoni mwao hakuna hata mmoja ambaye amekuwa amefikisha kilo 1 na gharama 500. Wa kwanza amekuwa na kilo 1 na gharama 400, na kwa mwisho amekuwa hata chini ya kilo 1. Imekuwa ni tatizo. Kwanza mojawapo sababu watoto ambao wamezaliwa na vilo katika hiyo hali kuwakuza imeomba inakuwa ni kazi. Kwa kweli kuna wengine ambao tumefanyikiwa wa vilo kama na vile kuwafikisha kuwakuza, na ilikuwa ni faraja kwetu, na ni hiyo tulitarajia labda tutaweza, lakini kwa ilikuwa ni vigumu. Na cha pili kilichokuwa tatizo haswa ni kuhusu afya ya mama. Unajua wakati mama anakuwa na afya nzuri inasaidia kutoa matiti, maziwa kwa watoto ambayo inatosha kwa wale watoto.
Maziwa kwa watoto.
Sasa unaona yeye wakati ana watoto wane na mwenyewe afya yake haimruhusu, haikumwezesha kutoa maziwa mengi sababu ya inayofaa kwa wale watoto. Hilo nalo limekuwa tatizo sana kwa ajili ya kulinda wale watoto wetu, na kiasi kwamba wamekuwa na hali ambayo ni ndogo sana.
Wale watoto.
Ni watoto wachanga wamekuwa na vilo kidogo, walihitaji kupata hasa zaidi chakula ambao ni maziwa kwa sasa kwa zaidi, na hilo limekuwa tatizo kubwa hapa kwetu.
Na kuna maziwa mengine ambayo yanatumikishwa kwa hali hiyo, hiyo tunaita 8A 8D, lakini ni maziwa ambayo yanakuwa na bei na haipatikani kirahisi mahali ambapo tunapoishi. Wenyewe mumepitia njia, mumeona jinsi hali ilivyo.
Yeah. Hali ya huku sio nzuri sana, sio nzuri, hairidhishi. Na hiki ambacho zungumza kitu cha maziwa kinaweza kikawa ni chanzo kikubwa. Kwa bahati mbaya kwamba watu ambao walihitaji kuja kumsaidia na walikuwa wengine wako njiani, wala vitu kama hizo maziwa na vitu vingine, lakini kwa bahati mbaya watakuja na watoto tayari wameshaondoka. Chakula, malezi yalikuwa ni hafifu sana. Tofauti na hiki ambacho tumetoka kuzungumza sasa hivi, kuna kitu kingine kilifanyika kama ni juzi hivi. Kuna mama alijifungua mtoto akakufa, mtoto akabaki. Ile hali ikoje?
Ndiyo, ni kwa wiki iliyopita kuna mama alijifungua hapa, alijifungua mtoto wa kike, na kwa bahati mbaya mama alifariki, ila mtoto amebaki.
Oh.
Ndiyo, hiyo hali iko hivyo, na mtoto yule tumemchunga hapa kwa muda wa wiki nzima na siku mbili. Baadaye yeye kwa sasa iko katika hali nzuri, hana tatizo sababu amezaliwa vizuri bila tatizo yoyote, japokuwa kwa bahati mbaya mama katoweka, lakini mtoto yupo, lakini ataishi vizuri bila tatizo yoyote atakapopata malezi, hasa zaidi chakula, maziwa ambayo itamfaa kwa kukua.
Na anaweza kuishi vizuri tu. Okay. Naam. Hicho ndo ambacho kiko hapa. Fizi ni moja kati ya territories kubwa ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ukubwa wake ni zaidi ya nchi ya Rwanda na Burundi vile vile. Lakini kuna wakati huduma za kijamii zinakuwa ziko mbovu mbovu mbovu, kuanzia kila kitu mpaka jinsi unavyoona tunapoteza maisha ya watoto kwa sababu ya kukosa miundombinu mizuri. Na kwa huyu ambaye pia amezaliwa na mamake akakufa akabaki mtoto, tutakwenda pia kuona kwa kumuona pia kuona na wazazi na familia ile ambayo imebaki. Dokta, nakushukuru kwa sasa hivi, lakini ningetaka nitembelee kwanza kwenye chumba kule kwa kukutana na watu wengine kwa ajili ya maongezi zaidi.
Asante, nashukuru.
Asante sana. Naam, karibu sana mtazamaji wa Tanganyika TV. Safari ya pili tena nimekuja na niko na bidada Maombi Bwija Maombi ambaye aliwezaga kutuletea zile nyota nne, lakini kwa bahati mbaya tukawapoteza. Pole sana kwa kuweza kuwapoteza watoto wote wa nne, lakini ni kilimwengu, dunia ndio jinsi nasema.
Ndiyo, ndiyo,
Sasa kuna matatizo mengi ambayo mpaka sasa hivi unakabiliana nayo.
ndiyo, ndiyo.
Ni yapi na yapi ambayo yanakusumbua kwa sasa hivi?
Kulipa hopitali zote mbili haziyalipiwa, kule ndo kulishatoka facture ya hapa bayatupatia. Hiyo kula nayo, hiyo kutunzwa batoto kunyumba hivi biko banahangaika bo peke, na ndo hivo wala hata nitoke leo kesho siyakuwa na nguvu za kwenda kushamba, sio kuwa banatuambia mpaka miezi 6 iishe. Sasa hizo ndakuwa nakula miezi 6 sina nazo. Ndo ule ndugu mwangali na msaada aendelee tu na kunisaidia juu siyakuwa na uwezo wowote ule wenye naweza sema hapana na nishakuwa na nguvu za kutumika.
Kitendo cha kuwapoteza watoto wako wanne mapacha, unasikia roho yako inatulia ama ina
Roho iko naluma tu. Juu nilikuwa naona sasa walikuwa washakuwa na sema nilikuwa nishakuwa japokuwa ndagonjwa kidonda, lakini juu nishabazala hakuna problem. Tena kuona tena mama anakuwa naenda mama naenda mpaka tena wote banaisha hivi tena kidonda tena kinaendelea kuluma, roho tena inaregea, kiuno tena kinaregea, mgongo tena uko naluma, na ndo hivo.
Pole. Pole sana. Unahisi kwamba wamekufa kikawaida ama labda kuna mazingaombwe, maana huku pia sio sehemu nzuri sana watoto kama wale kuishi?
Sijuelewa, siwezi elewa hata kama vitu vilikuwa nene, na mimi nachanganyikiwa. Niko nafaa nikikala na waza Nashindwa, nawaza, nashindwa na mpaka hivi siyaelewa hata kitu kimoja.
Kuna story ambazo watu wako wanazizusha kwamba kifo cha watoto kinasababishwa na mambo ya kishirikina, eh? Mambo ya kichawi chawi po kwamba yameingilia kati. Mama watoto, unaweza kuongelea hilo?
Siwezi jua. Juu sielewi hata limoya ni lipi. Sielewi hata.
Hauelewi hata. Yeah, huzuni ni kubwa, huzuni ni kubwa na yenye kusikitisha tu, lakini kwa wale wote ambao bado wanahitaji kumsaidia Bi Maombi kupitia Tanganyika TV, ndio sehemu pekee tu ambapo unaweza uka contact. Namba za simu hizo ziko hapo chini, na misaada yako yote itafika pale na itakuja kumfikia yeye mwenyewe. Baada ya zile habari za kupoteza wale watoto wote, ndio maana tuko hapa leo, lakini bado tuko tena, tutarudi kwa ajili ya kuja kukabidhi na kumpa vile ambavyo watu wamekusanya kusanya kwa ajili yake. Nafikiri vitakusaidia sana. Kwa kule nyumbani, ni mahitaji gani ya nyumbani ambayo unahisi yanaweza kukusaidia ukitoka?
Ni hiyo kula.
Nyumba yako ni mbovu sana niliona.
Si muliona gisi iko.
Unaridhika kuishi ni mle ndani?
Mwe peke sasa mulishaona. Ndio ile msaada niko nalomba yote ile muniletee tu.
Wale watoto ambao kule wanasoma? Wako wanasoma, lakini mazingira yanakusoma si mazuri sana.
Wanasoma. Mazingira si mazuri.
Na kwa wewe binafsi sasa, ukishatoka hapa hospitali, unahisi nyumbani utakuwa na amani ya kutosha kuendelea kuishi tena mazingira yako?
Siyajua sasa. Sijui hata.
Au hujui hata? Na nini ambacho unaweza kuwaambia sasa wale wote ambao wako wanakutizama sasa hivi kupitia runinga za Tanganyika TV?
Nawaambia wazidi tu kunisaidia tu, wasichoke wala wasiseme nini na nini. Hapana, napata shida, napata magumu. Yaani hivi niko nainama nainuka, Naona saa vile napondekana. Gisi niliona mimi ndo wa kwanza kuzala watoto wanne, ndio sasa vile mimi ndo wa kwanza kupata mateso ya mingi mdunia. Sijui kama wengine washapata mateso, sasa hii nilipata. Na ndio hivyo wazidi kunisaidia na kuniombea Mungu anisaidie.
Asante, asante sana. Nafikiri ombi lako linasikika na linafika, na kwa wale ambao watahitaji kufanya hivyo watafanya hivyo, ila pole sana kwa yote, na Mungu akupe nguvu, akutie nguvu.
Ndiyo.
Amina. Na nafikiri tumalizie kwanza kwa hapa. Tumalizie kwanza kwa hapa. Kitakachofuata ni kuja kuongea naye tena kwa mara nyingine, kuangalia maendeleo yake jinsi yanaendelea. Watoto tayari washakufa, yeye amebaki, na kama mama amebaki, na maana kwamba kizazi kingine bado kipo na anaweza kazaa tena. Kwa hiyo ni yeye sasa kumpa nguvu, kumsaidia na kuweza kumjenga pia kimawazo, ili asiwe mtu mwenye mawazo mawazo. Pia kupata counseling inakuwa ni kitu muhimu sana kwake, kitamfanya pia aweze kurudisha hata afya. Ukicheki afya yake inakuwa sio nzuri sana, anahitaji mambo mengi sana. Asante, the one and only town DJP. Unaweza pia ukatembelea kurasa zetu za Facebook ambazo ni Tanganyika TV, na ukatembelea pia YouTube channel Tanganyika TV, hata pia kwangu mwenyewe ambayo ni DJP. Mambo yote tutafanya pale pale. Asante sana na Mungu awabariki wote.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.